Yes bana, hii ni breaking news ya Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zina trendi hapa town. Sasa Harmonize bana ameweza kufukuzwa katika harusi mubashara kabisa ambayo inaendelea hivi sasa kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba wapo katika ile pre-wedding na kikao mahali posa ambayo tayari Diamond Platnumz akashaweza kukabidhi katika familia ya Mama Khadija Kopa pale visiwani Zanzibar, na tumeona kwamba ameweza kutoa nyimbo leo ya kumsifu rais wa pale Zanzibar pamoja na Mama Samia Suluhu, Mama Kizimkazi. Sasa wapo ambao wanazungumza kwamba Harmonize bana kutokana na mashemeji na watu mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria katika harusi ya masherehe hii ambayo inaendelea pale Zanzibar, kwamba msanii Harmonize kwa sababu yeye pia ni familia ya WCB alikwenda kuhudhuria kumpa hongera official Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, bosi wake, lakini inasemekana kwamba mwaliko huu ambao hakugewa bana Harmonize aliforce kwenda kuipa salamu ama hongera kongowe congratulations kwa familia yake ya zamani, lakini wameweza kumtolea nje kwamba hata kadi Harmonize hajagewa, lakini pia katumia fursa kwamba kwenda kuwatembelea, lakini pia Harmonize kwamba ameishia nje kutokana na tabia zake ambazo baadhi ya mashabiki na familia ya kina Diamond wameona kwamba Harmonize sio mtu sahihi kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz kwa sababu alishatishia na vitu vingi, lakini pia juzi kati katika ile iftari ya Mama Samia tuliona kwamba Diamond aliweza kumsamehe Harmonize, lakini baadaye Harmonize alikuja tena na maneno ya vijembe baada ya Diamond kuweza kuposti ngoma yake ya Enjoy ambayo alishirikishwa na Jux kwamba imefanya vizuri, lakini Harmonize akaja na shit baadaye. Get to know kwamba Harmonize alikuja na maneno ambayo of course yalikuwa mabaya kwa upande wa Jux pamoja na Diamond Platnumz. So wapo ambao wakaliveal na kusema kwamba huenda beef kati ya Harmonize na Diamond bado linaendelea, na ndio chanzo ambacho kimepelekea kwamba kutompa nafasi katika swala zima la kushuhudia kuwitness ile ndoa ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz na official Zuchu. So guys, niambie hapo chini katika comment section kwamba muonaje baada ya kitendo hiki ambacho kimefanywa na timu ya WCB kutokuweza kumpa kadi ama mwaliko msanii Harmonize. Na je, unaonaje kwamba beef lipo linaendelea kati ya Harmonize na Diamond or whatever? So guys, bye bye and see you to the next one. Bye bye.